Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Sport Leo. Kocha mkuu wa Simba Mfaransa Didier Gomes ameweza kuwataka wachezaji wake wote wa kigeni waliopo kwenye majukumu ya timu za taifa kuhakikisha wanaripoti kambini Machi 30 mwaka huu ili kuendelea na maandalizi ya mechi za kimataifa. Miongoni mwa wachezaji wa Simba ambao wapo kwenye timu zao za taifa ni pamoja na Perfect Chikwende, yuko Luis Miquissone, yuko Clatous Chama, Meddie Kagere, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein pamoja na goalkeeper namba 1 kunako kikosi hicho cha Simba Aishi Manula. Simba itavana na AS Vita Aprili 3 mwaka huu, mchezo ambao utakaopigwa majira ya saa 10 kamili jioni kunako uwanja wa Mkapa pale maeneo ya jiji la Dar es Salaam. Kocha ameweza kusitisha mazoezi kuanzia Ijumaa hadi Jumatatu. Lengo ni kuhakikisha wanasubiri wachezaji waliopo kwenye timu za taifa ili watakapojiunga waanze programu ya pamoja, kwani awali walikuwa wakifanya 8 tu mazoezini. Timu hizo zitavana katika mchezo wa 5 wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Ule wa awali uliopigwa huko Kinshasa, Kongo, uliweza kumalizika kwa Simba kuweza kushinda bao 1-0, goli ambalo lilifungwa na Mkongomani Chris Mugalu. Meneja wa Simba Patrick Rweyemamu alisema kuwa tayari wamewapa taarifa wachezaji wao wote waliopo timu za taifa kuhakikisha wanaripoti Machi 30 wakati timu zote zitakapomaliza michezo ya timu za taifa. Nikimnukuu alisema kwamba tumepanga wachezaji waliopo katika timu za taifa kuripoti kambini hadi kufikia Machi 30 kwa wale wa kigeni. Wachezaji wa kigeni wengi mechi zao zinachezwa kati ya Machi 29 na 30 mwaka huu, hivyo mara baada ya michezo hiyo haraka watatakiwa kuungana na wachezaji wenzao waliopo Stars kwa ajili ya kuanza maandalizi ya AS Vita, alisema Rweyemamu, meneja huyo kunako kikosi cha klabu ya Simba Sport Club, wakipenda mwenyewe unaweza kuita klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tukisalia kunako kikosi hicho, tuweze kugeukia upande wa pili tukitazama taarifa ambayo inahusiana na beki kunako kikosi hicho cha Simba. Uongozi wa Azam FC umeweza kufunguka kuwa hauna mpango wa kumsajili beki wa klabu ya Simba Sport Club Gadiel Michael Mbaga kwa kuwa hakuna mapendekezo yoyote kutoka kwa kocha George Lwandamina ya maboresho katika nafasi hiyo. Gadiel aliweza kujiunga na Simba msimu uliopita wa 2019 2020 akitokea Yanga. Amekuwa na wakati mgumu kupata nafasi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni kutokana na ushindani mkubwa wa namba kutoka kwa nahodha msaidizi wa kikosi cha timu hiyo Mohamed Hussein Zimbwe Jeyara, kiasi cha hivi karibuni kuweza kuhusishwa kurejea kunako kikosi cha Azam FC. Gadiel alikulia ndani ya kikosi cha vijana cha Azam tangu mwaka 2014 kabla ya kuondoka mwaka 2017 ambapo alijiunga na klabu ya Yanga aliyoichezea mpaka mwaka wa 2019. Akizungumza na moja chombo cha habari hapa nchini, mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Azam Zakaria Zabiti aliweza kusema kwamba ndani ya kikosi chetu kocha mkuu pekee ndiye anayehusika na masuala yote ya usajili na mpaka sasa hajapendekeza usajili wa beki wa kushoto, lakini pia sera yetu ya usajili inatutaka kusajili mchezaji anayecheza kwenye kikosi cha timu aliyotoka na sio ambaye apati nafasi. Nikiendelea kunukuu taarifa inasema kwamba mpaka sasa hatujapokea maombi yoyote rasmi kutoka kwa Gadiel, na kama amefanya hivyo basi itakuwa alimuomba kiongozi binafsi ambaye hajalifikisha swala hilo kwenye meza yetu. Basi ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa uliyotaka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia maoni yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na maoni yako bila yana.